Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni wakati mwingine ambao nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kwamba mbingu inaweza ikanyamaza kwa muda juu ya maisha yako. Unaweza kawa unaomba sana, unaweza kawa unamlingana Mungu sana, lakini kumbuka kwamba mbingu kama mbingu na yenyewe inaweza ikakunyamazia kwa muda wa nusu walau saa. Maandiko yanasema kwamba siku moja ni miaka 1000, lakini pia miaka 1000 ni sawa na siku moja kwa Bwana. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 8 anasema hivi, malaika wa pili, sura ya pili ule mstari wa 10 anasema malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa juu ya chemichemi. Ukiendelea kusoma anasema ni kama mbingu zilinyamaza kwa muda wa nusu saa, kama mbingu zilinyamaza kwa muda wa nusu saa. Yohana alizoea kila kimwendea Bwana akiomba mbingu zinafunguka zinamletea majibu, akiomba mbingu zinafunguka zinamletea majibu. Lakini ilipofika sura ya 8, maandiko yanasema Yohana akaingia kwenye maombi, alipomweleza Bwana habari ya uhitaji alionao, mbingu zikanyamaza kimya. Kwa hivyo mbingu inaponyamaza kimya juu yako, usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kuchoka, usiwe mtu wa kusema basi siwezi tena, Mungu amenyamaza kimya, hajanijibu. Hapana, endelea mbele, maanake kuna nusu saa ya kunyamaza kimya mbingu kwa ajili yako. Na ikinyamaza kimya, maanake Mungu anakuna fundisho anakupa kama mtumishi wa Mungu, ili upate kujifunza kwamba si wakati wote Mungu anaweza akaitika kwa yale ambayo unamhitaji. Kuna wakati mwingine Mungu ananyamaza kimya. Ananyamaza kimya ili kuiona mbingu yako ikifunguka. Lazima uwe ni mtu usiyekata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu wakati Meshaki, Shadraka na Abednego wanaenda pale kwenye tanuru la moto, si kwamba Mungu alikuwa hayupo, Mungu alikuwepo, ila alinyamaza kimya kwa wakati ule mpaka walipoingia Mungu akajitokeza katikati ya tanuru la moto. Kuna wakati mwingine majaribu unayapata, yale majaribu yasije yakasababisha kufika mahali pa kuona kama Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha rafiki yangu, Mungu hajakuacha dada yangu, Mungu hajakuacha baba yangu, Mungu hajakuacha kijana. Ni kwamba Mungu amenyamaza katikati ya hilo jaribu. Mungu yupo, Mungu yupo, kama vile Yesu alivyokuwepo kwenye tanuru la moto ambalo Meshaki, Shadraka, Abednego walikuwa mle. Nami nataka nikwambie Mungu yuko katikati ya hilo jambo unalolipitia, katika jina la Yesu, amen.